Yes, nipo na Country Boy, Country Wizzy. Kaka,
Yeah, ni aje?
kama kawa mzee wangu,
Alhamdulillah, mzee, ni aje?
mambo anasemaje?
Ah, Mungu anasaidia baba. Tuko hai, tuko salama, good energy. We got brand new song, Juliana.
Au sio?
Yeah, man.
Okay, so far nikupongeze kwanza kwa kuachia kazi ile weka tuweke, ni back to back.
Asante sana. Yeah, man, yeah, man.
Yeah, nadhani pia hata mashabiki wako hawakudai kwa sababu umekuwa na huo mwendelezo wa kuwapa kazi bila kupoa, kwa sababu nikiangalia hapa miezi mitatu imepita hivi uliachia kazi yako na Jmo way back, lakini leo pia umewapa kazi nyingine.
Yeah. Yeah.
Labda ningependa kujua kwanza kabla yote, kwa nini pengine umeamua kutowapumzisha mashabiki?
Yeah. Nadhani nimekuwaga na huu mwendelezo na inanikumbushaga nikishafikaga mwezi wa 7 waga naachaga back to back. Kwa hiyo naweza nikasema sasa hivi ndo naanza rasmi kuachia back to back, lakini pia kutokana na ushindani wa market ya game yetu ilivyo, unajua watu wanasikiliza nyimbo nyingi, watu wanahitaji sana mziki mwingi, kwa hiyo unakuta huduma yangu inakuwa inahitajika kila siku. Na uzuri pia mimi miziki yangu ni kwamba najaribu kila siku kutengeneza mziki tofauti na sound tofauti, ambavyo nitatumia hata toni hii ya leo ya mziki huu ni tofauti ya way back ambayo nilifanya kama way back.
Yeah.
Ukisikia kwenye ngoma kama Mokasini, ni vitu vyote tofauti vinavifanani.
Yeah.
Kwa hiyo najaribu kutengeneza kitu kipya, hata shabiki akiwa anasikiliza mziki wangu anasema yes, nawasikiza hata watu tofauti kwa kupitia mtu mmoja. Like unaweza kuwa nyimbo 10 za country, lakini ukaanza kujiuliza huu ni nani, huu naye ni country. Kwa hiyo ya sio tu kwa ajili ya kuachia ngoma tu back to back ovyo ovyo, ni kwa sababu pia tu ya kile ambacho naamini nakitengeneza ni bora kwa mashabiki.
Okay.
Yeah.
Naomba utupe experience ya kufanya kazi na Jmo.
Jmo kwanza ni one of the brothers ambao kwanza nafurahi kuwa naye karibu. Sio tu kwa ajili ya ngoma ya way back, tayari ni mmoja kati ya mamento wangu ambao wananishauri katika uandishi wangu, namna gani na kupenetrate, kwa sababu amekuwepo kwenye game muda mrefu na ni mtu ambaye anaweza kakaa hata mwaka asitoe nyimbo hata miaka 4, lakini akiachia ngoma anaenda na target. Kwa hiyo najifunza namna gani na kuendelea kuwepo kwenye game kupitia yeye, najifunza jinsi ya kuboresha uandishi wangu, ndio maana unaweza kuona naweza kufit naye. Jmo is a god bro, huwezi kufanya naye nyimbo na mistari yako ya ovyo ovyo. Kwa hiyo mwisho wa siku pia anazidi kuniongezea knowledge ya kuandika, kila nikikaa naye kuna ule utoto wangu na ule comfortability wangu unatoka kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo I'm so happy kuwa naye karibu.
Okay.
Yani mtu ambaye ana IQ kubwa sana ya hii industry.
Nice. Moja kati ya sifa yako kubwa ni kubadilika kwenye kila ngoma ambayo utakuwa unatoa.
Yeah.
Unakuwa tofauti kabisa.
Yeah, yeah.
Tukiangalia way back, lakini pia Juliana umekuwa tofauti kabisa.
Yeah, yeah.
Tupe siri pengine ya kuwa na huo ufundi wa kutokuwa kutabirika zaidi.
Nadhani ni katika kuthubutu. Unajua kila mtu Mungu amempa huo uwezo, lakini ukiwa tu comfortable kila siku ukahisi hiki ndio kitu changu ambacho watu wanakipenda au pengine watu wananipendea hivi, basi utakuwa unakaa pale pale. Lakini nimejifunza pia watu wana utaratibu wa kuchoka haraka pia. Kwa hiyo kwangu mimi ni kama security ambayo ni kila siku naipigania, kuto kuridhika kwanza kuwa mimi kila siku, na najitahidi kila siku kujipush mwenyewe. Ndio maana unaweza kuona nikatoa hata nyimbo ya kuimba ngoma kama Baby, ni ya kuimba tupu, lakini imehit kwa sababu hata nikiamua kuimba siimbi kwa kubahatisha, najua kabisa kwamba watu watanichukuliaje kama sipo hit.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nahakikisha hata kama naimba basi nitahakikisha natoa hit song. Kwa hiyo niko very focused na uthubutu. Yani uthubutu mimi kwangu ndio kitu cha kwanza kuliko kitu chochote. Mimi siwezi kuruhusu mtu ananiambia huwezi kufanya hiki kitu kwa sababu labda sauti yako haifanyi. Na hiyo yote ni inspiration na mama yangu.
Yep.
Mama yangu alishaniambia kwamba sauti yako hiyo ni base ambayo unaweza ukaitumia katika engo nyingi sana. Unaweza ukaamua kuimbia, unaweza ukaamua kuchana, unaweza ukafanya chochote. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakifanya.
Safi sana.
Yeah.
Juzi kati uliposti picha ukiwa na mrembo yule, ni mzungu yule mtoto bila shaka, mtoto wa kizungu yule.
Yeah, yeah, yeah.
Ukaandika Juliana. Sasa baadhi ya mashabiki zako walihisi pengine yawezekana ni penzi jipya la country, lakini final kumbe ni ngoma imetoka leo.
Yeah.
Hebu tuongee kidogo kuhusu Juliana.
Yeah. Juliana is a love song, na nimetaka kuportray hivyo watu wajue kabisa nipo kwenye feeling gani, na nimemtumia yule dada kwa sababu ni ndo the model wa hiyo video, na kwa ajili tu ya ku alert watu Lakini pia hii ni kitu ambayo kila mwanaume anatamani kuwepo na kila mwanamke pia anatamani kuwepo kwenye engo ya mapenzi au mahusiano, you understand? Hata kama uko single vipi, kuna kitu unaweza ukawa unakipenda lakini unaogopa kumwambia labda mtu fulani, lakini nimejaribu tu express feelings ambazo kama mwanaume ambazo anatakiwa kumpa mwanamke, na inaweza ikawa hata sio kwangu mimi, kwa mtu yeyote, lakini it's a love song ambayo nimejaribu kuipa ufundi wa kutengeneza aina ya benga, kwa sababu sasa hivi watu wengi sana wanapenda ujumbe, lakini unaangalia na vibe ya watu, watu wanapenda kubang kila siku, watu wa kujirusha nini. Kwa hiyo nikaamua kutafuta production ambayo itakuja kuwa kali kufikisha ujumbe wangu, hata watu wakiwa wanacheza, wakiwa nyumbani, wana vibe kokote pale, umeelewa bwana. Lakini it's a love song.
Okay.
Lakini pia point yangu ilikuwa ni kuwaonyesha watu, hata kumweka huyo mzungu, ni kwamba watu wengi wanaamini kupata mzungu sio rahisi, ndio bwana. Yes, hiyo ndo maana yangu. Hata ukisikiza ngoma inaelezea kwamba ni mtoto wa kitajiri, mimi ni mtoto wa kimaskini, kwamba like huyu mtoto anapenda kuvaa brand, lakini ndio mtoto kanipenda ujue muuni.
Yep.
Kwa hiyo ni ngoma ya wauni ambao wamepata zali la mentali, ni kama zali la mentali iliyochangamka sasa.
Yeah.
Umenielewa bwana?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa idea yangu nzima kwamba wanangu pia nawaamsha wasichoke. Kuna warembo wengi sana hapa, ma classic ambao sio kila siku wachukuliwe na matajiri, hata sisi wenyewe wauni tunaweza tukawamiliki warembo wetu wa Kitanzania, na we got beautiful ladies, ma classic, majuliana wengi, umenielewa bwana.
Yes. I see.
Na nimeamua kuita Juliana kwa sababu naamini, nimejaribu kuangalia, sidhani kama kuna binadamu anaitwa Juliana, wengi ni Julie, umenielewa bwana.
Judy, yeah.
Yes, na wengi wanaiconfuse wanaita Juliana kwa sababu sikutaka kuipa jina ambalo pengine mtu akahisi ni demu wangu fulani anaitwa Juliana. Nimeamua kuita Juliana kumweka kama mfano wa mwanamke, umenielewa bwana, ambaye anaweza akawa na jina zuri kama hilo, umenielewa bwana.
Ah, okay.
Yes, Merunda mwenyewe kutoka kwenye Juliana nikasema kwa nini siite Juliana, kwa sababu nikisema Juliana itakuwa ni common, ni jina la mtu, lakini nikasema Juliana, sidhani kama nishawahi kusikia mtu anaitwa Juliana.
Ah, okay. Yeah.
Basi inaweza ikawa ni art nzuri kwangu mimi kufikisha ujumbe kwamba kuna mrembo mzuri kama jina lake lilivyokuwa zuri, ambalo pengine hujawahi kulisikia popote, au pengine lipo lakini kwa wachache sana.
Mtoto wangu wa kike ambaye nitakayempata nitamwita Juliana.
Imagine bro, imagine. Na mtoto anaambiwa watoto wenye majina mawili na wanakuwa wazuri sana na wenye baraka.
Juliana, jina zuri sana hilo.
Yeah man, yeah man.
Video imefanyika wapi ile?
Video nimeshoot Europe, nimeshoot Hungary, nchi inaitwa Hungary, ipo karibu na Germany na Austria.
Okay.
Yeah, nimeshoot Hungary.
Okay.
Na yeah, nimeshoot video kama 4, nadhani pia zinaanza kutoka back to back. Nadhani in 2 weeks or 3 weeks tegemeeni pia video nyingine ambayo pia nimeshoot huko. Nimekuwa na video kama 5 ambazo nimeshoot kule, so it's about time kuanza kuvitoa, na kila ngoma ambayo ndio imeanza kutoka hivi sasa ndio ngoma ambazo nimeshoot zote Europe.
Yeah, okay. So mashabiki washindwe wenyewe sasa.
Washinde wenyewe tu bro, I'm ready, I'm ready, I'm ready, kwa sababu ya love ambayo nimeipata kuanzia kwenye way back, Mokasini, mangoma mengi sana hapa ametoka katikati, love yake imekuwa powerful, my current situation, my let it go. Kwangu mimi nadhani ni na deserve kuwapa hizi zawadi ambazo wanatakiwa wazione, na vile vile kuonyesha kwamba it's possible, sababu unajua watu wengi, sio kila msanii anaweza akawa yuko nje ya nchi na akapata nafasi ya kushoot video kali au kufanya, na wengine wanaogopa. Kwa mimi nawaonyesha mfano kwamba huko kwa Ulaya tunaweza tukashoot kama Bongo na tukapata picha kali na video kali, na it's possible kwa hela yako yoyote ile.
Au sio?
Yeah man.
Safi sana. So nimekupigia pia kuna jambo tuliweke sawa.
Yeah.
Yes, kwenye muziki wetu Marioo ameachia video yake Hakuna Matata akiwa na Kenny, bonge moja la chupa, na of course imefanikiwa kuingia trend namba 1 ndani ya masaa 5.
Yeah. Yeah.
Marioo akaandika pale hivi she kutokea video ikafanya kitu kama hichi.
Yeah. Yeah.
Kama ipo mnikumbushe.
Yeah.
Lakini muda mfupi uliopita pia Diamondplatnumz ameachia video ya ngoma yake Komasava ikiwa ni remix akiwa na Jason humo ndani, bonge moja la chupa, na ikafanikiwa kuingia namba 1 kwenye trend pale YouTube ndani ya masaa 3, na asilimia kubwa ya mashabiki na wadau wanasema Komasava video ndio nyimbo ndio wimbo namba 1 Tanzania ambao umeingia trendi ndani ya masaa 3.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini kwa upande wa pili kuna Turn Up ya Country Wizzy akiwa na FA,
Yeah.
nayo pia ilifanya maajabu. Hebu tuweke sawa katika hili.
Yeah.
Cha kwanza niwapongeze Marioo kwa kuwa na video kali sana, Hakuna Matata pia Diamond Komasava pia kuwa na video kali pia ni ngoma kubwa zote ambazo zimefanya vizuri na hivyo ndio ambavyo tunapenda kuvunja records, kufanya kila kitu. Kwa hiyo mimi pale nimejaribu pia kumkumbusha Marioo na kwa ajili ya kumpongeza, na lengo langu ni kwa kumwambia the feeling ambayo anaifeel mimi pia nilishaipitia na naijua, ni kama pengine nilikuwa nimetangulia, umeelewa bwana, lakini I know the feeling. Kwa hiyo nilimpongeza kwa sababu naijua hiyo feeling. Ngoma yangu Turn Up, nakumbuka wakati naitoa, Anskana ndiye ambaye aliniuploadia, mimi nilikuwa kwenye interview Cloud. Wakati tunatambulisha pale ilikuwa ni saa 10 kamili ilivyo uploadiwa, Anskana akaniambia bwana, tusha upload, unaweza kuambia watu wako imetoka. Na ilivyotoka nakumbuka pale nilipomaliza interview saa 10 mpaka nafika Mikocheni, tulikuwa na kina PC nani nani watu kibao. Ilikuwa ni kama saa 11 kasoro I think, au saa 11 kamili. Tayari nyimbo ilikuwa ishakaa number 1 on trending within 1 hour. Yani nyimbo yangu mimi ilikuwa ndani ya lisali moja nadhani ilikuwa iko namba 1 tayari, na nadhani umeona hata pale Bwana Ife alikuja kucomment pia kwenye ile comment yangu ambayo nilicomment kwa Marioo, because yes it was for real, ilikuwa imekaa namba 1. Nadhani inaweza kuwa ngoma ya kwanza kwa kufungua hiyo milango ya kukaa kwa muda mfupi namba 1, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini miaka inaenda, huwezi ukasema kila siku basi na wewe ndio kila siku tuambie turn up, turn up, we still working on that. Na kwa mwingine anayepata hiyo nafasi lazima umpongeze. Ndio maana kila mtu anapambania trending, leo atakaa huyu, kesho atakaa yule, umeelewa bwana? Kwa hiyo msingi tunapenda na tunafurahi, na ndio kitu ambacho tunakipambania, kila mtu awepo kwenye record. Nadhani pia tupo wote kwenye record, same record ambayo tunajivunia, kama kwenye makombe au kwenye chumba ambacho watu walishawahi kuweka record kubwa, basi tunashukuru na Mungu pia mimi nipo na ipo hiyo sana.
Labda kwa sababu kipindi kile ilikuwa bado sana mitandao, labda kama sasa hivi.
Yeah, ndio ilikuwa inaanza anza actually 2017, unajua ndio Instagram inaanza kupata power, umeelewa?
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lakini uzuri ninazo zile screenshots kwenye Google Drive and everything, hadi masaa yake ilivyokuwa kwa muda gani na mbona trending, umeelewa bwana?
Yeah.
Sababu ni kumbukumbu ambazo nilikuwa nazo, I was so excited, nilikuwa na ma screenshot kwa yapo, umeelewa bwana, ni kumbukumbu pia. Kwa hiyo yeah, you know what I'm saying, na tunaendelea kupambania tuendelee kuwepo pia katika hizo records. So you never know, kama ilipita miaka 5 nyuma, basi inaweza pia ikaja ndani ya huu mwaka wa 5 chupa nyingine ya maana.
Yeah. Kuandika historia ni jambo jema sana kwa sababu kama Turn Up iliweza kuingia trend namba 1, hiyo ni historia tayari, haiwezi kufutika.
Yeah,
Na yes, na kwa Tanzania unaichukua wewe hiyo, na Komasava itakuwa ni ya pili ikiingia namba 1 ndani ya masaa 3, alafu Hakuna Matata ikiwa ni ya tatu ikiingia namba 1 ndani ya masaa 5.
I speak it bro. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hizo ni rekodi ambazo zimewekwa.
Exactly. Yes, exactly bro. For real.
Hongera sana kaka, naamini ni kitu poa pia.
Yeah, kabisa kaka. Wala sio jambo dogo. Na pia sometimes kama unavyosema memories naendelea kuishi, ndio maana hata kwenye ushindani wa maklabu hata ya mpira unaambiwa nani ana makombe mengi, nani anafanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani yes, it's a history na watu wanatakiwa wajue. Na yeah, that's how we do bro. We make history every day.
Yeah, so mwana SnS ilibidi nimtafute Country Wizzy tuzungumze ili kuliweka sawa hili, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaamini Komasava ndio wimbo namba 1 Tanzania kuingia trend ndani ya masaa machache, masaa 3, lakini tulisahau kidogo kuna Turn Up ya Country Boy ambayo iliingia namba 1 ndani ya lisaa limoja. Na amesema hapa kwamba wiki ijayo kuna kazi mpya bila shaka.
Yeah. Yeah man, yeah man, yeah man.
Kwa hiyo unaona mwaka unaisha vizuri sana kwa watu wako.
Exactly bro. Na pia watu wakae tayari kwa ajili ya album yangu ambayo pia inshallah itatoka mwisho wa mwaka huu.
Oh.
Yeah, watu wategemee pia album. Nipo kwenye mood nzuri sana, kwenye mood ya kufanya kazi, na nadhani it's about that time bro. Tumekuwa tukihudumia na nadhani watu wamekuwa wakihitaji sana nyimbo zangu. Pia ukiangalia hata record ambayo niliweka kwenye album ya Yule Boy.
Yeah.
Yule Boy nimeitoa tangu nimetoa 2018, imeweza kuwepo kwenye chart kama ya Audiomack kwa almost miaka yote kuwa namba 1, haijawahi kutolewa na nyimbo album yoyote ya hip hop Tanzania.
Hongera sana.
Tangu itoke imekuja kutolewa mwaka huu baada ya kutoa album ya Roma na Mbuzi, ndo zimekuja kuishusha.
Okay.
Sasa hivi tunavyoongea album yangu bado iko namba 3.
Kwa hiyo hapo tuna miaka kama miaka 6 5 hivi imekaa namba 1 Audiomack.
Yes bro, lakini still bado iko namba 3.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu wana uhitaji, watu wanasikiliza sana, watu wanapenda kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku tunahitaji kuwapa tena huduma, so I'm ready kuwapa hiyo huduma Na watu wategemee the biggest album ever in the country, biggest album.
Yeah. Umeshapanga kutakuwa na ngoma ngapi kwenye albamu yako, collab zitakuwaje na vitu kama hivyo?
Album iko tayari. Unajua album yangu mwanzo ilikuwa na nyimbo 30 na nilikuwa natamani tena niendeleze na muendelezo huo huo, lakini kutokana na sasa hivi mambo ya distribution and everything inakulimit kidogo na mambo ya kustream, inakwambia uwe at least na nyimbo chache, umeelewa, ili watu waweze kustream wasichoke. Kwa hiyo kutakuwa kuna nyimbo kama 14 na biggest collabos kubwa kabisa, na itakuwa ni album, sio album ya bado tu kutoa, ni album ambayo itamtenganisha Country na wasanii wengi sana kutokana na theme ya album yenyewe ilivyo, content, ujumbe, beats and everything.
Mapenzi kwenye kazi yako hiyo yatakuwa kwa asilimia ngapi?
Mapenzi yatakuwa na asilimia kama 20.
Okay.
Lakini pia maisha yatakuwa na asilimia 20, lakini pia umo umo ndani kuna, nikizungumzia maisha ni maisha yetu ambayo tunajizungumzia wenyewe, vitu ambavyo tunaweza tukainspire watu, lakini pia kuna ngoma za kuelimisha ambazo zipo ndani yake kama asilimia 20. Umeona bwana. So yeah, kwa kifupi kutakuwa kuna projects ambazo nadhani kwa mtu anaweza akaishi kwa ukubwa sana. Yani ni mchanganyiko wa ngoma nyingi sana ambazo nadhani ukinisikiliza humo utasema yes, Country kuna ukuaji ndani yake.
Ni mchanganyiko.
Yani ni album ambayo itaonyesha ukuaji wangu, sio tu kuwa rapper ambaye anaweza kaandika andika tu muziki na kukamilisha muziki tu mali atoe kwa sababu ana base. No.
Okay. Kwa upande wa producer, umetumia producer mmoja au umechanganya changanya ili kubadilisha ladha ya muziki?
Actually inatamani iwe surprise.
Au sio?
Natamani sana iwe surprise kwa sababu ni kitu kikubwa, na swali lako kama kuna sehemu moja hapo kuna majibu yaliyokamilika.
Okay.
Lakini yeah, nadhani itakuwa ni benga. Mimi nadhani tu watu waendelee kusubiria, wataelewa.
Okay. Sawa bro, mimi nasema asante sana kwa muda wako.
Asante sana my brother. Yeah.
Tunasubiri kazi tu bro.
Yeah man, video ipo inapatikana right now ya Juliana on YouTube.
Yeah.
Pia audio inapatikana kwenye kila digital platform. Watu waendelee kusupport, na shout out kwa kila mtu ambaye anafanya vizuri. Shout out to Mario kwa kuachia video kali, shout out pia kwa Diamondplatnumz kwa kuachia video kali na kuendelea kupeperusha bendera.
Yeah. Yeah.
So let's go, tuwe pamoja, na nategemea saizi tuone sasa tunavuka, tunaenda kushindana nao wao, tuache kupambania sana upande wetu wa Tanzania, sababu tunakuwa tunalalamikiwa, tunakuwa kama sio wakubwa tukitoka nje ya mipaka.
Yeah. Ndio, ndio.
Sasa nadhani it's about that time tuungane, tuwaletee vurugu hao wa nje mpaka waseme hao akina nani hao.
Tuingize kwenye mfumo.
Yes, tuingize kwenye mfumo wajae kwamba wakisikia show ya Afro Nation, sio show gani, kuna Country Wizzy, kuna Young Lunya, kuna Dogo Janja, kuna Billnass, kuna nani nani, yani nataka kusikia na kuona watu wengi, na hiyo itakuja baada ya sisi kama wasanii wote tukiungana na kupushiana na kusapotiana na kuonyesha watu kama kuna hawa watu ndio kama ambavyo wanafanya Nigeria.
Au sio?
Yeah man.
Kaka, asante sana bwana.
Salute sana bro.
Sawa. So huyu ni Country Wizzy, nimepiga naye story kidogo hapa. Amegusia pia ujio wa albamu yake mwishoni mwa mwaka huu, lakini pia tukaweka kidogo kumbukumbu kwamba ngoma yake ya Turn Up ambayo alimpa collabo Mwana FA ndiyo ngoma ya kwanza Tanzania kuingia trend namba 1. Anasema imeingia ndani ya lisali moja, ilipopanda tu YouTube, baada ya lisali moja ikawa tayari ipo trend. Kwa hiyo nadhani kipindi kile kidogo mitandao ilikuwa sio sana, watu walikuwa wafuatilii kwa kiasi kikubwa, ilikuwa ni ngumu kuweka kumbukumbu, ila kwa upande wake amesema anazo kumbukumbu zake kwenye Google Drive, amezihifadhi huko kwa lengo la kuweka kumbukumbu vizuri. Sasa Country Wizzy na ngoma yake ya Turn Up ndiyo ngoma ya kwanza. Ngoma ya pili kama tulivyosema hapo inaingia KOMASAVA, lakini pia ngoma ya tatu ni Hakuna Matata. Video zake ndio zimeweza kufanya vizuri kupitia YouTube, kuingia trend namba 1 ndani ya muda mfupi. Niambie mtazamo wako ni upi, na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari.
Tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari. Utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.